Tusalie katika siasa za eneo la Mlima Kenya. Kiongozi wa chama cha DP Justin Muturi ameeleza kwa kina sababu za baadhi ya viongozi wa muungano wa upinzani kupinga mwelekeo wa kisiasa wa kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua. Miongoni mwa masuala anayoyapinga ni mfumo wa kumtambua mgombea wa urais. Katika mahojiano na KTN, Muturi amesisitiza tena kulaani matamshi ya Gachagua ambaye amekuwa akidai mara kwa mara kwamba eneo la Mlima Kenya linaunga mkono chama cha DCP. Daniel Kariuki anaeleza zaidi kuhusu sababu zilizofanya baadhi ya viongozi wa muungano wa upinzani kutofautiana na Gachagua.
Mvutano umekuwa ukiibuka katika muungano wa vyama vya upinzani. Viongozi katika muungano huo hawajachoka kutupiana cheche za maneno.
Nilimwambia.
Matamshi ya kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua kwamba eneo la Mount Kenya lilikuwa nyuma ya chama cha DCP yaliwakera baadhi ya viongozi wa upinzani.
Have you ever had a king from Mount Kenya? Have you ever had one? No. We don't have kings.
You formed your party the other day. You found these parties in existence. What has prompted you to think that they should dissolve?
Oh, Riggy G hataki chama zingine. No, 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 no. I think they are misguided. Mimi nataka vyama nyingi.
This kind of statement does not bode well for people who are coming together or who are together. And we just said, call on respect, mutual.
Katika mahojiano ya kipekee, kiongozi wa chama cha DP Justin Muturi amesema kuwa Gachagua ameshindwa mara kadhaa kutambua uwepo wake katika mikutano ya hadhara. Muturi amepinga vikali wito wa Gachagua kumtaka kuitisha mkutano wa vyama vyote vya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya na ikiwezekana kuunda muungano.
Kutoa rais kwa ofisi ni kazi. So come we work together. Na muuze chama.
I'm unlikely to find myself sitting with hyenas. Now, how do I communicate with hyenas? You can't move from creating a national coalition to go and start building a regional or village coalition. I think that bode well for our democracy.
Msimamo wa Gachagua kwamba upinzani unapaswa kusubiri hadi wakati wa mwisho kabla ya kumtaja mgombea wake pia umezua mgawanyiko ndani ya muungano huo. Muturi anasema kufuata pendekezo hilo kutampa Rais William Ruto nafasi kubwa ya kisiasa.
There is no hurry to arrive at a single presidential candidate. We have time. First things first. How do you choose a candidate before you consolidate?
If we delay the decision of the presidential flag bearer, we run the risk of being unprepared. And we have seen this. If we wait until May, I can assure you, I will not even, I think I will not even bother to participate because we will have given him a victory on a silver platter.
Licha ya tofauti zake za kimtazamo wa kisiasa na Gachagua, Muturi amemtaja kama mtu mnyenyekevu anayesikiliza na mwenye busara wanapokutana katika mikutano ya faragha.
Very, very humble man behind the camera. I think the cameras excite him. I think you people, and then the crowns. I think the crowns, excite him.
Akizungumzia pingamizi kutoka kwa baadhi ya viongozi wa upinzani kuhusu kujiunga na muungano wa Azimio, Muturi ambaye ni miongoni mwa viongozi wakuu wanaoshughulikia mchakato wa kurekebisha katiba ya muungano huo, amesema watapitia upya mkataba wa makubaliano na kubadilisha baadhi ya vipengele vinavyoleta utata ili kuweza kuviunganisha na kuvikubali na vyama vyote. Daniel Kariuki, KTN.